Vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amedondosha ujumbe mrefu kweli kweli kwenda kwa RAYVANNY Vanny Boy baada ya jana bwana kuenea uvumi wa kwamba RAYVANNY kapigwa milioni 50 faini na WCB Wasafi kwa kosa la kwenda Nandy Festival pasipo kuwa na release letter kwamba yeye bwana hayupo chini ya record label ya WCB. Unaona bwana. So Mange Kimambi ameweza kuandika ujumbe mrefu kweli kweli na comment za watu zimekuwa ni nyingi. Mimi nataka nikusogezee tu comment ambapo Mange Kimambi amesema RAYVANNY kapigwa faini ya milioni 50 kwa kosa la kwenda kuperform kwenye Nandy Festival. RAYVANNY kaambiwa alipe milioni 50 faini na WCB kwa kosa la kuperform kwenye Nandy Festival. Mimi kwa upande wangu na mawazo yangu, kwa kuwa alishakubali atawalipa milioni 800 zao, basi wangemwacha tu azitafute hizo jamani. Anasema lakini pia nyie wasanii mwe mnasoma mikataba kwa akili na utulivu, au sijui ndio mnakuwa excited sana kuwa signed under record label kubwa. Anasema kwamba hamsomi kwa makini mikataba na kufikiria huko mbeleni itakuwaje. So huo ni ujumbe ambao ameweza kuandika Mange Kimambi kwenda kwa RAYVANNY Vanny Boy baada ya kupigwa faini ya milioni 50. So amesisitiza tu kwamba wasanii bwana wao makini, wasome mikataba kwa makini na utulivu ili mbeleni mambo yasije kuwa magumu kwao. Unaona bwana. Pia akaja akasema kwamba da haki mkaka wa watu lazima atajuta. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba anasema kwani hawajamalizana au? Mwingine akaja akasema kwamba kaa Wasafi ni wanyonyaji sugu jamani. Huyu akaja akasema unajua maana ya mkataba wewe au unaongea tu? Kwa sababu kwamba termination ya mkataba ni issue ya paperwork. Anasema kwamba baada ya kukidhi vigezo vya termination, kama ukutimiza vigezo wewe bado upo kwenye ndoa ya mkataba. So hapo unyonywaji unatokea wapi jamani? Naona bwana. So pia hapa anasema termination ya mkataba ni issue ya paperwork, au sio? Baada ya kukidhi vigezo vyote vya termination basi unatoka, lakini kama hujakidhi vigezo unaendelea kuwa under mkataba. Mwingine akaja akasema kwamba wamekunyonya. Hapa ameandika kidogo matusi. So lakini huyu hapa anasema termination bwana, kuvunja mkataba ni kukidhi kila kitu ambacho kinatakiwa kwenye makaratasi. Kwa hiyo kama ukikidhi kila kitu pale basi unatoka, lakini bado kama huna sifa za kuweka makaratasi sawa, sidhani kama utatoka. Kwa sababu kwamba angesubiri utaratibu ukamilike. Aona sasa hivi ashawapa kichwa wanyonyaji damu. Mwingine akaja akasema kwamba hakuna cha huruma, hiyo ni business aisee. Mama kakosea lazima apewe adhabu. Ameandika adhabu baada ya adhabu. So anasema hakuna cha huruma, that is a business. Mwingine akaja akasema kwamba Gomez alikuwa anamnyodoa Diamond Platnumz, alikuwa anamnyodoa Harmonize. Mwingine akaja akasema kwamba WCB sio Mange Kimambi hapo, vinginevyo wacha vimalize. Asihitaji huruma ya wananchi. Anasema kwamba aache kujifanya anajua wakati yupo chini ya watu wengine. Unaona bwana kwamba RAYVANNY aache kujifanya anajua wakati yupo under record label. Mwingine akaja akasema kwamba Mungu amsaidie tu jamani, kwa sababu kwamba Tanzania hawajui nini maana ya mikataba. Na right, kama RAYVANNY angekuwa ameonewa, manake alipokuwa amekimbilia kule Basata angepewa nini? Angepewa msaada, lakini kwa sababu Basata pia walishindwa kumsaidia RAYVANNY kwa sababu tayari kwenye makaratasi saini yake ilikuwepo kwamba bwana, sitafanya kitu fulani mpaka nitakapopata kitu fulani kutoka kwenye record label ya management yangu. Kutoka kwenye management yangu au kutoka kwenye record label yangu. Kwa hiyo manake RAYVANNY kwenda kinyume na mkataba, manake hapo hata Basata wakashindwa jinsi ya kumsaidia. Kwa sababu wakina Sallam SK, kina Diamond, wakina nani walikuwa sawa. Kampuni ilikuwa sawa kwamba bwana wao wana mikataba na mkataba wao ni alisaini mwenyewe bila kulazimishwa, bila kushikiwa mtutu, bila nini. Kwa hiyo ndio hivyo. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba only fools will ever agree to be signed up by WCB. Anasema kwamba people need to learn from Harmonize, Washa Taa na RAYVANNY.
Anasema kwamba sasa Zuchu siku wakikosana na bosi ndo itakuwaje? Anasema sipati picha. Yakaja akasema siku Zuchu akikosana na Diamond Platnumz anaacha mziki. Kwa sasa kwamba nimecheka sana eti Mwijaku akisema habari za asubuhi lazima tufungue pazia kuhakikisha. Mwingine akaja akasema kwamba what is 50 million. Anasema kwamba nani aliyeandika huo mkataba? Hebu rekebisheni jamani. Anasema kwamba mwingine akaja akasema kwamba mwingine akaja akasemaje huyo? Anasema mbona barida tu. Anasema kwamba hebu WCB wamhurumie jamani tu, maana ameondoka kistaarabu sana. Mwingine akaja akasema hela atalipishwa na kurogwa atarogwa. Mwingine akaja akasema kwamba mbona Hamisa Mobetto kasaini Freemason mkataba? Kaeni kwanza kwani hamjui? Huyo hapa ameandika kidogo mambo ya ajabu kwa sababu kwamba mbona Hamisa amerudia tena. Mwingine akaja akasema sasa mnataka hapa ameandika kidogo matusi, watu wanaandika matusi. Kwa sababu kwamba kipindi anasaini mkataba alikuwa hana hata mia mbovu, alikuwa kama choko tu, ndio maana alikubali kivyovyote vile, maana hakujua kama atakuwa RAYVANNY, alijua atabakia Raymond. Sasa leo kawa RAYVANNY, mpaka nyie mnao comment mnamjua kwa nguvu, mnamjua kwa nguvu na bidii za kipaji, lakini vile vile plus pesa ambazo ziliwekwa kwake. Mnataka waliomfanya kuwa RAYVANNY waseme kwamba wamsamee, wasifate mkataba wao? Sio kweli bwana. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba only fools will hate WCB. Anasema kufanya mtu awe star ni investment ya kifedha na kiroho imefanyika. Acheni upumbavu wa kuwasema WCB. Hao mbwa wenyewe msingewajua bila WCB kuweka pesa zao. They have to pay back. Hakuna cha bure duniani hapa. Na wajifunze kuwa na shukurani. Pumbavu kabisa. Du, hatari. Bwana, weka comment yako hapo chini na sasa tutapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.